Niko hapa kuona mradi wetu kwa mujibu wa taarifa wa msimamizi wa mradi, lakini pia mtendaji mkuu wa TANROADS na ukashenezwa na Mheshimiwa Waziri. Tuna matumaini daraja litakamilika kwa wakati, kwa sababu bado mkandarasi yuko ndani ya muda. Hatuna mashaka naye, mkandarasi huyu ndio anajenga daraja la Busisi na nadhani anajenga kipande cha reli pia. Hii ni kampuni iko Tanzania kwa muda mrefu. Kwa hiyo msisitizo wangu, TANROADS simamieni kazi iende. Nataka tuone kasi ikienda na mradi ukamilike kwa wakati. Mradi huu unakamilika Aprili 2025, ni mwaka ujao, miezi michache ijayo. Wameweka muda huo, maana yake spidi wataiongeza. Mradi ambao nimetoka kuona daraja ambao umeanza mwezi wa 5 unakwenda kuishia mwezi wa 9 mwakani, daraja la Sukuma. Nimetoka sekondari ile inakamilika kwa sababu wanafunzi wameshaanza, lakini shughuli zinazoendelea wanakamilisha mwezi huu ili kuwafikia Januari wanafunzi wanaporudi wakute bwalo limekamilika. Mradi wa maji mwezi wa kwanza mpaka wa pili tarehe 15 maji yanatoka. Haya ndio malengo ya ziara ninazozifanya za kupita kwenye miradi na kupata taarifa, lakini kwa sasa miradi yetu yote lazima iishe kabla ya kampeni mwakani mwezi wa 10. Tunataka tumwezeshe rais wetu aliyekuwa anaombwa fedha na kuridhia na kupeleka majimboni, atakapopita huku wakati wa kampeni kuleta mrejesho wa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, kila kitu kiwe kimekamilika. Na kwa wilaya hii Nzega ya Magu atakuja kufanya kazi ya kuzindua daraja kubwa, lakini na ile ya Sukuma pale. Kwa hiyo Magu mtegemee kupata mgeni mzito. Dr. Samia atakuja hapa Magu. Mjipange. Mjipange kumpokea mwenyekiti wa chama, vijana wa hamasa na viongozi wa chama. Anakuja rais wetu hapa, ambaye ndiye mwenyekiti wa chama, kuja kuzindua daraja hili, kwenda kuzindua daraja la Sukuma. Magu oye! Dr. Samia oye! Mheshimiwa Kiswaga oye! Wana Magu, miradi hii na miradi ambayo inaendelea kutekelezwa kwenye sekta nyingine, kama nilivyosema awali, ni matokeo ya orodha yenye iliyoonyesha changamoto za Magu iliyoletwa na mbunge wenu. Na kwa bahati mzuri anapozungumza Magu na Mheshimiwa Masanja naye, mimi sikujua, ndio nimejua pata siri hapa, kumbe ni mzaliwa wa hapa. Ndio kwa sababu anachomeza sana kila Kiswaga akisema na yeye lazima aweke swala la nyongeza ili aseme Magu tu. Leo ndio nimejua siri. Yaani miaka yote umeficha ficha ndio nimejua kujua hapa. Nataka niwaambie mmepata wabunge wanaofanya kazi kwa maslahi yenu. Na sisi tunawapokea hawa kwa sababu kila wanachokisema ni sauti yenu. Hamwezi wote mkaja kwenye hilo jengo. Mmemtuma yeye na mmemtuma dada yenu, wote wanasema juu ya Magu. Tutaendelea kufanya ziara hapa kwa sababu tuna miradi mingi ya elimu. Shule nyingi za sekondari mpya zimejengwa. Lazima tuzipitie tuone kama zote zimekamilika kwa 100% na wanafunzi wanakwenda. Tumeongeza shule za msingi na tunajenga VETA eneo la Msola. VETA ile itatoa fursa kwenu nyie kwenda kujifunza ufundi hata kama mmemaliza chuo kikuu.
Umesoma chuo kikuu geography, lakini utahitaji kuwa fundi umeme, utakwenda VETA. Nasema tena, hata kama umesoma chuo kikuu, umemaliza biashara, lakini unataka kuwa fundi, utakwenda VETA. Na VETA iko wapi? Magu. Hata kama umemaliza darasa la 7, unataka kuwa fundi, VETA. Kwa hiyo VETA inajengwa na itakamilika katika kipindi kifupi kijacho. Tuna sekta nyingine ambayo kila siku ukiamka unaigusa gusa, ya maji. Mheshimiwa Waziri ameeleza mkakati wa maji hapa. Hatutarajii kuwa na shida kubwa ya maji. Mimi najua maji ili yatoshe mpaka yatoke ndani ya nyumba. Kwa mradi huu, kwa maji yaliyopo na ule mradi mkubwa unaokuja, itakuja ruhusa ya kila mmoja avute apeleke nyumbani kwake mpaka ndani mwake. Utakuwa unaoga huko huko ndani usiku, mchana, asubuhi, basi kwa maamuzi yako ndio kutosha kwa maji. Na Magu mnakwenda hapo. Lakini eneo jingine ambalo tumeliwekea nguvu kwa sababu ya mahitaji yenu la afya. Kuimarisha ya kwanza kwenye vijiji. Mheshimiwa mbunge alileta maeneo mengi ya kujenga vituo vya afya. Tumeanza na vituo vya afya 7 na bado tunaendelea. Mheshimiwa, tunaendelea vizuri. Mheshimiwa aliomba ya kubebea wagonjwa ambulance, tumemletea gari moja kwa ajili ya ufuatiliaji wa utendaji. Unataka nini tena? Sema unataka nini kwenye afya? Sema tu. Tumemaliza. Aliyasema tumemaliza, tumempa mpaka magari anayotaka. Sasa tuweze kupa magari 4 kwa sababu tumeanza na hayo mawili kwanza, ngoja mengine tuyapeleke Busega. Lakini nataka niwaambie, serikali yenu imeorodhesha maeneo ambayo mnagusa gusa. Swala umeme wilaya hii hatuna shida nao. Tatizo tunaloliona ni wewe tu hujavuta umeme kupeleka kwenye nyumba yako. Sasa hilo ni la kwako mwenyewe. Tena rais wetu amesema bei vijijini huko ni ile ile. Tena rais wetu amesema bei vijijini huko ni ile ile ya shilingi 27,000. Si 25, 27. Tena 25, 27. Haijabadilika. Kwa nini haijabadilisha? Na TANESCO wana uhitaji wa kupandisha bei, lakini amewaambia stop. Nenda mvute umeme, peleka kwenye nyumba yako. Hatuangalii ni nyumba ya ukubwa gani. Gorofa peleka umeme. Nyumba ya kawaida peleka umeme. Paka yale machakacha yale peleka umeme. Peleka umeme. Kati ya vijiji vyenu 82, 81 vyote tumepeleka laini za umeme ziko vijijini. Kijiji kimoja tu kile kule baharini kule ziwani ndicho ambacho TANESCO sasa wanatafuta waya mkubwa wa kulaza chini na kupeleka kisiwani. Visiwa kama hivi ni vichache ambavyo vinapelekwa waya, vingine vyote weka sola kama kule Ukerewe. Huwezi kupeleka waya isipokuwa labda ile miji michache iliyoko kutoka pale Kiseria kwenda Ukerewe. Soria si Kiseria. Ndio. Eneo jingine ambalo tunashikilia sasa ni barabara za mijini na vijijini. Barabara kuu, mnao usafi unafanywa, madaraja makubwa tuna amani, tunaweka mapya. Barabara hii itakuwa linapishana gari. Madereva pikipiki, bodaboda pembeni, gari. Kwa hiyo kila mmoja anapita kwenye pale, uwezi gari inatoka huko inabidi usimame kule mpaka ipite. Huo unapita mwenda miguu, lakini unaweza unapita magari yanayokwenda huku na yanayokuja huku yote yanafanya kazi moja. Endelea kubali muhimu nyie mna mahitaji nayo. Wilaya hii iko kando kando ya Ziwa Victoria. Moja kati ya Swaga alieleza ni wajasiriamali mnao Na wale ambao mnatamani kwenda kuingia kwenye uvuvi, serikali ilileta vifaa vya wavuvi na rais wetu alikuja nyavu na mnaoendelea kuvua endeleeni. Hiyo ndio kiuchumi. Na wale mnaojaingia uvuvi, fursa ipo. Maeneo mengine 1000 wa tena, basi nao upate mgao, yalete Magu kwa wale ambao wanaamua sasa kwenye sekta hiyo. Swala kilimo tumejifunza mengi. Wana Magu huwa mla, nyie ni wakulima asili hiyo, na mna mchango mkubwa kwenye benki ya chakula nchini. Na leo taifa letu halina njaa, linakuwa na upungufu tu, labda kwa sababu ya hali ya hewa. Ya kuanzisha kilimo cha umwagiliaji kwenye bonde lililoko karibu na Simiyu, yani kutoka huko na Simiyu, huo Simiyu, kuwa na kilimo umwagiliaji, kulima kilimo cha wakati wote, iwe ni vya kundi, iwe si mboga, mwe tayari. Amerika amewafungulia milango na serikali inawatumikia, ni kwa sababu ya utoaji huduma ambazo nyie mnazihitaji. Na kwa hiyo muendelee kuwa na matumaini. Iungeni mkono serikali yenu, waungeni mkono madiwani wenu ambao wanasimamia shughuli kwenye vijiji na kata. Tumuunge mkono kwa dhati kabisa kabisa Mheshimiwa Kiswaga. Mimi namuitaga Daktari. Yeye amefurahi, Daktari Kiswaga. Tumuunge mkono rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia. Nilisikia kauli pale, Mheshimiwa Dr. Samia nimewasikia. Ndio. Alafu mlisema mitano nini? Mitano nini? Mitano tena? Mitano tena. Tumuunge mkono rais wetu akamilishe kazi na aendelee nazo. Ndio. Na Mheshimiwa Tabasamu alipokuja hapa aliuliza swali, wangapi watamuunga mkono Mheshimiwa Samia? Mikono ilikuwa mingi. Ngoja niulize na mie, wangapi wanamuunga mkono na watamuunga mkono Mama Samia aendelee kwa rais wa nchi? Mama Samia oye! Mama Samia oye! Wana Magu, mnashindwaje? Utashindwa vipi kumuunga mkono Dr. Samia kwa miradi mikubwa kama hii? Ni muhimu sana, muhimu sana. Unajua huna namna ya kutoa shukurani zaidi ya kuunga mkono jitihada zake, mipango yake, lakini pia na mambo yake. Ndugu wana Magu, naomba niwaambie la mwisho, Magu ni wilaya ya fursa kiuchumi. Magu ndio pumulio la jiji la Mwanza. Magu mnaweza kufanya biashara yoyote ile mkapata pesa nyingi tu, kwa sababu Mwanza kumejaa, kumetosha. Zamani ukitoka Mwanza ukifika kituo cha mabasi huku juu mpaka hapa hiki kipya, baada ya pale ilikuwa ni pori, unakuta ng'ombe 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 mpaka unaingia Kisesa. Leo hii ni nyupu, maanake imepumulio liko. Mmejipangaje wana Magu? Mmejipangaje? Mmejipangaje? Na wauliza tena, mmejipangaje? Na wauliza tena, mmejipangaje wana Magu? Niwaulize tena, mmejipangaje wana Magu? Mmejipangaje wana Magu huko? Tubomoe mto.
Umefanyaje huko? Ndio fursa hiyo ya Magu. Tumemaliza maneno. Waziri wa Kilimo atapata taarifa na waziri anayeshughulikia daraja hili akishakamilisha anajua namna ya kufanya. Jengeni vituo vya mabasi. Nimesikia hapa mnajenga kituo cha mabasi. Kule itakuwa imeshajaa kule. Na nyie mnaruhusu hapa, pesa inapita tu hapa, inatoka Musoma inapita, inatoka Simiyu, Bariadi inapita, inatoka Kenya yanapita. Kwa nini msitege huku? Jenga kituo cha mabasi hapa. Basi hakuna kupita hapa, lazima liingie kituoni. Atoki mpaka aache kitu. Lakini nataka niwaambie kuna Watanzania lakini na wageni wetu wengi hawataki kelele kelele. Mwanza jiji imesheheni, kelele ni nyingi. Mahali potulivu Magu. Jenga hoteli. Atawaambia mtu ambaye anawapenda tu, jengeni hoteli hapa na maeneo ya vyakula, maeneo ya burudani. Panueni wigo wa usafirishaji wa ndani. Wahakikishieni kwamba ukija Magu kama unataka kwenda Mwanza na kurudi, wewe ndio msafirishaji, utampeleka Mwanza na unarudi. Anzisheni maduka, vifaa vya ujenzi viuzwe hapa, viatu viuzwe hapa, vyakula viuzwe hapa. Hana sababu ya kulipa nauli ya kwenda Mwanza wakati Magu vinapatikana. Umeona hiyo kitu? Na waacha vichwa viume, mtafakari, nenda kwa vitendo. Na uzuri mna mbunge mchumi. Yaani nyie mmepiga goli na pointi 3 juu. Endeleeni na shughuli zenu, muwe na amani kabisa. Miradi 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 mwacheni Mheshimiwa Kiswaga. Na yeye kwa sababu tuko naye tutamtimizia. Maana tunawatimizia nyie. Nyie chapeni kazi kwa mambo mengine. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi namaliza hapa, naingia Simiyu jioni hii ili kesho nifanye kazi Busega. Nakushukuru sana wewe na kamati yako ya ulinzi wa usalama na Regional Secretariat. Nakushukuru sana Mheshimiwa Jamali na Chama cha Mapinduzi na kamati ya siasa mkoa toka mapokezi mpaka tumemaliza ziara hapa Magu. Nataka nimshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Nasari. Si mnamjua Mheshimiwa Nasari? Mnamjua? Mnamjua? Sasa hizi mkuu wa wilaya ametulia. CCM oye! Ametulia. Ametulia. Yuko Magu. Kwenda kushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Nasari, maarufu. Maarufu. Wewe ndio mjanja. Niwashukuru waheshimiwa wakuu wa wilaya zote za mkoa wa Mwanza ambao mmekuja hapa kumuunga mkono Mheshimiwa DC, kamati za ulinzi wa usalama Magu, Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri Mheshimiwa Mpambalume, Mpandalume au Mpambalume, Mpandalume, nakushukuru sana, na timu yote ya waheshimiwa madiwani nawashukuru. Tena hapo Ngaha tumepata gunia la mchele liko kwenye gari, nishaondoka nalo, na ng'ombe ndio pewa na madiwani. Nyie watu wazuri sana. Narudi tena kesho kutwa Mheshimiwa Kiswaga, na Mheshimiwa Mpandalume apate taarifa kwamba nakuja, naweza kutoka na ng'ombe wengine wawili zaidi. Nawashukuru sana, nyie ni wakarimu. Mkurugenzi mtendaji na timu yako ya watendaji wa halmashauri, endeleeni kufanya kazi vizuri. Taarifa zetu kwenu si mbaya, zingekuwa mbaya huwa hatufichi mwovu, tungesema hapa hapa tu.
Lakini kwa sasa mnafanya vizuri, endeleeni, simamieni miradi ya wananchi. Niwashukuru wananchi ambao mmejitokeza kwenye maeneo yote. Ni hapa tu hakuna mvua, huko kote mvua zilikuwa zinanyesha, kila wananchi walikuwepo. Wananchi walikuwepo, wananchi walikuwepo. Nasema wananchi walikuwepo. Lakini wengine nao walikuja na bendera zao. Wote walikuja. Nawashukuru sana. Leo kwa bahati nzuri tumepokea na machifu wa Magu, na wao wametoa zawadi kwa Mheshimiwa Rais. Kwa niaba ya Mheshimiwa Rais nimewashukuru kwa kitendo chao cha kumkumbuka kiongozi wao mkuu. Yeye Rais, Mheshimiwa Rais ni Chifu Wangaya. Niwashukuru kampuni inayojenga daraja letu na wote ambao mko mnafanya shughuli za ujenzi hapa. Na ndio fursa ambayo sikuisema, lakini muhimu niseme kwamba hii miradi mikubwa pia inalenga kutoa ajira kwa Watanzania mlio kwenye maeneo haya. Nimewakuta Watanzania kwenye tanki, nimewakuta Watanzania wanafanya kazi kwenye shule, darajani, hata hapa ndio kuna kundi kubwa zaidi. Kwa Watanzania ambao mmeanza kupata ajira kwenye maeneo haya, msituangushe. Nyie mmetangulia, mmepata fursa, mwe mabalozi. Hii ni kampuni ya nje, taka waondoke nchini wanapokwenda nyumbani kwao wakaseme kwamba Tanzania, Watanzania wanaajirika kwa nyie kufanya kazi. Jifunze. Kipata idara kukunja nondo, jifunze namna ya kukunja nondo. Na hizo sentimita hizo zijue, ili akitoka yeye utakunja wewe.